Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ghuril mayamin. Amma ba'd. Ndugu watukufu, tupo katika mwendelezo wa kusoma Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV, na alhamdulillah tumesoma baadhi ya sura na leo tunaingia katika sura ya sita ambayo tulianzia Suratul Fatiha na leo tunasoma Suratul Nasri, na hii Suratul Nasri ni sura ya sita kule tulipotoka kwa kuanzia Suratul Fatiha. Kwa hiyo tutaiangalia hii sura ina aya ngapi na imeteremshwa wapi. Suratul Nasri, ndugu zanguni, kama tunavyoiona hii ni sura ambayo ina aya tatu. Sura ambayo aya zake ni tatu kama tunavyoziona. Aya ya kwanza ni hii, aya ya pili ni hii hapa, aya ya tatu ni hii. Hii sura imeteremshwa Madina. Sura zote ambazo tumezisoma zile tano zimeteremshwa Maka, isipokuwa hii Suratul Nasri ambayo leo ni sura yetu ya sita. Hii imeteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko Madina. Kama tunavyoangalia hapa, tutasoma na kuangalia hukumu. Kama zipo hukumu ambazo tumezisoma ambayo ni hukumu ya idhhar au idgham, kama ipo katika sura hii tutaangalia, tutaelekezana. Kama hazipo hukumu hizo mbili, basi tutajua pia kwamba hii sura haina hukumu hizo mbili. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwaja wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba innahu kana tawwaba. Hii ndio Suratu Nasri na aya zake ni tatu, lakini tumeangalia katika hukumu zetu katika aya hizi tatu hatukupata hukumu ya idhhari wala idgham katika aya zote hizi, kwa sababu tumesema tunataja zile hukumu ambazo tulizozisoma ndizo tunazoziangalia katika aya. Sasa tukiangalia katika aya hizi tunakuta ya kwamba hatujapata hukumu zile ambazo tumezisoma za idghamu au idhhar. Kwa hiyo inshallah, kwa haya machache tuseme ya kwamba Allah tuwafikishe juu ya kujifunza na kujipa nguvu, na kwamba tunaweza pia kufika mbali katika usomaji wa Qur'ani, hasa katika wakati kama huu takiwa isome Qur'ani vizuri kabisa na kwa ahkami zake kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa muda wa kuyafanya yote hayo, na huu muda utakuwa ni masuulu juu yetu kama ikiwa hatukuutumia katika kuitambua Qur'ani ni kitu gani, thamani yake, heshima yake, na vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohimiza watu waisome Qur'ani na waitambue, basi itakuwa tumeingia katika maangamivu. Kwa ndugu yangu mtukufu, jifunze Qur'ani kwa gharama yoyote, kwa muda wowote, ili iwe kwako wewe ni salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.